Advantage and disadvantages of dating sugar daddies and sugar mummies. Number one, advantage ni kuwa kama ni mumama ama ni sugar mummy, utamudinya kuridhika na kumridhisha. Disadvantage ni ukose kumridhisha, amekutema. Hivyo hivyo. Advantage number two, watakupea pesa. Kama ni sugar mummy, atakupea pesa bora umemridhisha. So the qualification ni umridhishe vizuri, umdinye poa, atakupea pesa vile unataka. Chochote kile ambacho utakachotaka atakufanyia. Mubabas, kuna ule atakwambia umlambe mkundu, ati ndiye kuni isimame, ndiye akuwe na hisia. Anataka kukutumia vibaya, kukutumia. Hata ikiwezekana atakwambia umuoshe ndiye akupee pesa. You have to be creative as a woman kumplease. Yaani umplease kushinda vile bibi yake anamplease, ndiye aweze kutoboka. Advantage number 2 kwa mubabas, atakupeleka out sehemu tofauti tofauti. Hata anaweza akakubuyia gari, bora umlambe mkundu. Disadvantage kwa mubabas, hataki uhusiane na vijana, yani wanaume wayang wayang hivi, anaona ni kama wanampiga kompe. Akikuona na mwanaume amekasirika, akikuona na mwanaume analeta shida. Hataki uassociate na any kind of male, heri uassociate na women. Hataki ulete mwanaume yeyote kwa ile nyumba ambayo analipa. Akikutaka time fulani, you should be available. Usipokuwa available, mnaanza kukosana. Usipochunga na kutema. Those are the disadvantages. Anataka umlambe mkundu. Disadvantage. Hataki ufanye kazi. Mubabas. Hataki ufanye kazi ndio uweze kumtumikia, sababu wakati wowote utaonekana unafanya kazi atakuwa insecure, anajua kuwa wakati wowote utamtoka. Kwanza kama wewe uko very good in bed, unamdrive crazy, hataki, atakuwa anakuambia oh, usifanye kazi, nitakufanyia kila kitu, wewe kazi yako tu ni kunishughulikia, nikikuhitaji unaonekana, unapatikana wakati wote ule. Yani anataka kutumie ukue mpaka yani mpaka ukuwe useless. Akili yako ikuwe tu inamfikiria yeye, bila yeye unaona ni kama utakufa. Ninajua kuna wanawake ambao wako at certain situation, such point, wako kwa hiyo situation saa hii, hawawezi banduka kufanya chochote bila huyo mubabas, anaona ni kama ameisha. Mubabas akimwambia mimi tumeachana, dema hata atajinyonga. Anashindwa atalipa aje nyumba. Alafu ni wajanja sana, watakuweka kwa a very expensive house yenye akikuacha wewe utapigwa na pressure, depression, stress, sababu utashindwa vile utahama pale. Disadvantage ya kudate, yani kukuwa na mumama, yani sugar mummy, hataki ufanye kazi. Anytime uta pronounce tu kwa mdomo yako kuwa umepata kazi, anakudump. Ati umepata kibarua mahali, anakuacha. Hawataki ufanye kazi ndio akutumie, yani ukuwe kama mtumwa wake, mfungwa. Alafu pia yeye hao wanakuweka kwa very expensive house yenye utashindwa kulipa akikuacha. Yani ukuwe uko chini ya miguu yake kila wakati, akinyamba umeitika, akikohoa umeitika, akisema na hii anytime anataka kudinywa ukuwe available. Usikuwe na excuse ati oh unajua, ukuwe uko available. Hiyo nyumba hataki msichana yoyote kwa hiyo nyumba, hataki wageni ovyo ovyo, sababu yeye ndiye analipa hiyo nyumba. Anataka kushughulikie na wewe umshughulikie vilivyo.
Wewe unakuwa kama houseboy wake. Anytime anataka kuenda mahali ni wewe na yeye. Advantage ni atakupeleka out vile unataka. Na asikuwe bibi ya wenyewe. Juu akiwa bibi ya wenyewe pia iko balaa. Hataki ukuwe na ma girlfriend huko, lakini yeye ako na bwana. Anakuwastia time. Yeah? Hataki ufanye kazi. Akisikia umepata kazi ama unafanya kazi, anakuacha as up. She become insecure. Hakuna sugar mummy ama sugar daddy anataka demu yake ama boy wake afanye kazi. Hakuna. Watakwambia I will provide for you anything you need, anything you want, just let me know. Wewe kazi yako ni kukaa kwa nyumba, kukula, kufanya gym, kama ni mwanaume kufanya gym, kukula vizuri. Akikuhitaji wewe na yeye, na umpige kende mpaka aridhike. Usipomridhisha anakuacha. Sasa wewe kama mwanaume, kama ulikuwa unajitumia vibaya vibaya, itabidi uanze kutumia madrugs ndio uweze kumridhisha, ndio pesa itoke. Bila hiyo hakuna kitu. Ujue hiyo ni kama kazi kivyake. Hiyo ni kazi kivyake. Sasa wewe kazi yako ni kukula vizuri, kuoga, kung'ara, manguo anakuletea, hata anakupeleka shopping, unapiga, hata anakubuyia gari. Na hiyo gari haisomi jina yako, inasoma jina yake. Hata atakubuyia nyumba, hiyo nyumba haisomi jina yako, inasoma jina yake. Mubabas hivyo hivyo. Siku ile mnakosana, anachukua vitu zake, unabaki ni kama haukukuwa mahali. You never had anything. You have nothing in this world. Unatoka hapo unaanza zero. Unaanza zero. Those are disadvantage and advantages za kudate wa babas ama sugar daddy na masugar mummies. Yeah. So kama uko tayari kudate sugar mummy, lazima ukule vizuri, piga gym, kuni yako iko na mishipa vizuri, una perform poa pale kwa bed, unamfanya ana scream, anakojoa, ana calm. Ni yeye tu unashughulikia. Anytime she needs you, you should be available. Mubabas ama ni sugar daddy, whenever he needs you, you should be available. Kuma yako inafaa ikuwe iko tight, iko sweet, iko juicy, sugary. Akikwambia ni lambe mkundu, unamlamba mkundu. Akikwambia ni nyonye kuni, unanyonya vizuri. Akikwambia lamba hii kuma, unalamba kuma vizuri. Nyonya nyonyo, unanyonya. Yani you are supposed to be there to do anything anytime she wants, he wants. Akikwambia niko na nyege hata kama ni saa 8 usiku, tokelezea. Enda piga kende. Hivyo ndio vile wanataka. Ukimwambia umepata kazi ama tumeenda kibarua, anakuacha. They are so insecure wakati unafanya kazi, because wanajua kule kazini utapata wamama wengine ama utapata wadada wengine ambao wanatafuta husband material, and fortunately wewe ni husband material, na ukiwa unadinya huyo mama vizuri, huyo mama hawezi kubali utoke, sababu anajua atapata wapi mwanaume mwingine mwenye atamudinya mpaka akojoe, ascream, amwage. The same applies to that man. Atatoa wapi mwanamke mwenye atakuwa anamtreat tenderly kushinda bibi yake, anamdrive crazy, anamride, jamaa anapiga tu nduru mpaka anachanganyikiwa, hata anasahau kuenda nyumbani. Atatoa wapi? Na akikupata na mwanaume mwingine, risasi pa. Akikupata na mwanamke mwingine, risasi pa. Kwanza wanawake, ai, akijua uko na mwanamke mwingine, vita, shida, anaweza hangaisha huyo mwanamke mbaya sana. The same to men. Sugar daddy, unasikia tu jamaa amenyongwa sababu ya kuuma tu, sababu ya kuni tu. So wewe mwanaume ukitaka kudate mumama ama sugar mummy, jua kuwa you are risking yourself if you are double dating. Uko na sugar mummy na uko na, unless uko na a sugar mummy who is understanding, mwenye anajua you need somebody young Whom you will marry. Yes, but wengi they do not understand. Hawatakwambia you cannot waste my money on somebody and on another woman. The same to sugar daddy. You cannot spend my money to another man or on another man. Akili mtu, akili mtu wangu, unless uko unapata tu hizo do, unafanya investments kando kando tu. Najua mmewitness wase wengi wakinyang'anywa vitu huku nje. Wanakuwa na masugar mummy, wakishapatikana na mademu, masugar mummy wana withdraw vitu zao, wana withdraw ma support zao, unapata jamaa amerudi msoto. The same applies to women. Akipatikana na chali anawachwa msoto, dem anawachwa kwa nyumba very expensive, inabidi mwanaume anakuja anachukua vitu zake zote, anatoka na zake zote, unabaki uko empty handed, as if umeanza fresh new life. Ni mbaya. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. That one is a lesson to learn. Usiseme hukuambiwa.